Mungu anapotufundisha siri za yeye kututumia tayari ili yeye aweze kututumia. Nao mwomba Mungu ili aweze kuwatendea miujiza. Japo Mungu ana uwezo wa kutenda miujiza moja kwa moja kama alivyofanya kwenye uumbaji wake. Aliziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini baada ya kumuumba mwanadamu, mpango wake na makusudi yake ameuweka kwa mwanadamu. Ameuweka kwa watumishi wake manabii waliotutangulia, waliweza kusimama katika zamu zao. Tumekuwa tukijifunza kuhusiana na waliotutangulia. Tumeona nabii Eliya alisimama katika zamu yake na Mungu akamtumia kwa uamsho mkubwa wakati wake. Tunaishi katika kipindi ambacho ulimwengu unahitaji uamsho mkubwa. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu Mungu anawatumia watu kama mimi na wewe, Mungu anatafuta mtu wa kusimama ili aweze kutenda miujiza itakayompatia Mungu utukufu kama ilivyokuwa kwa nabii Eliya. Mungu anapotufundisha somo hili sio bure, amemaanisha, amekuchagua na kukuita wewe, na hujausikia ujumbe huu kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi, na kutia moyo ya kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Mungu anaweza akakutumia wewe. Mungu anaweza kutumia mikono yako kuwa baraka kwa ajili ya watu wengine wanaokuzunguka. Mungu anaweza kutumia mikono yako kuwa baraka kwa familia yako, kwa jamii inayokuzunguka, kwa eneo unaloishi. Kinachohitajika tu ni kufanya uamuzi ulio tayari kulipa gharama. Ni kufanya uamuzi wa kuomba maombi ya kumaanisha, maombi ya kung'ang'ania, na mambo mengine ambayo yanaonyesha tabia njema za wale waliotutangulia. Ni wakati sasa kila mmoja kumwendea Mungu. Mungu aweze kuchunguza tabia yako, mwenendo wako. Maandiko yanasema mwenendo wenu na uwe ule unaoipasa Injili. Unajua jinsi unavyoenenda. Na maandiko yanasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasiokuwa na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Tunahitaji kutafakari na kuangalia juu ya tabia zetu. Je, tabia zetu zina kibali mbele za Mungu au tunarudia makosa yale yale yaliyofanywa na mama yetu Hawa? Tunazungumza nini? Tunafanya nini Baada ya kusikia? Utafanya nini baada ya kusikia ujumbe kama huu siku ya leo? Umeamua nini ndani ya moyo wako? Ni wakati wa wewe sasa, wewe na mimi tumwambie Mungu, tumwambie Mungu atawale maisha yetu, tuweze kuwa na tabia njema, tabia ambayo itatufanya Mungu aweze kutembea nasi. Unaona Nabii Eliya kwa sababu alikuwa na tabia njema, maandiko anasema hakuweza hata kuonja mauti. Mungu alimhamisha. Gari la moto lilikuja likamchukua Eliya. Ni heshima ya namna gani? Ni kwa sababu tu alikuwa na tabia njema. Siku ya leo twende tumwambie Mungu, kwa sababu ametuokoa, ana uwezo wa kutubadilisha. Mwambie Mungu sasa saa hii, mwambie Mungu, mweleze Mungu, mweleze Mungu, mweleze Mungu kuhusiana na tabia yako. Wewe ndio unayejua tabia yako. Mweleze Mungu akusaidie. Twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunakushukuru kwa kutuokoa na kuondoa ile tabia ya asili ya kutokuelewa na kutokupokea mambo yako Mungu, kwa sababu umesema mtu mwenye tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu kwa sababu kwake ni upuzi. Tunakushukuru Mungu kwa kutuvusha kutoka hatua hiyo hata tukaweza kuelewa mambo ya Roho wako, na ndio maana tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe unapotufundisha kupitia Roho wako Mtakatifu. Mungu mwema, unajua tabia zetu. Wengi wetu tabia zetu tunakuwa ni watu wa mwilini. Mwili bado unatusumbua. Miili hii ya anguko bado inatusumbua, bado inatutesa, bado inawasumbua watu wako. Ndio maana hata Mtume Paulo akalia akasema, ole wangu, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Lakini akakumbuka ya kwamba wewe Yesu Kristo ulienda pale msalabani, na wewe ndiwe mwenye uwezo wa kuokoa nafsi na hata mwili kwa Roho wako Mtakatifu. Saidia kanisa lako Bwana majeshi, kama neno lako linavyosema ya kwamba tunapaswa kuenenda kwa Roho na wala tusifuate mwili. Tusaidie kanisa lako Jehova, tusaidie Bwana wa majeshi. Na ndani ya kanisa kuna watoto ambao wanahitaji kuukulia wokovu. Wasaidie kutamani mawaziwa ya akili yasiyogoshiwa. Wasaidie Bwana waweze kukua. Os liba bakuria la bosika. Bosonto lobo liba. Oto lobo liba bakusi liba bakuria la bosia. Indi liba la bosinta la bosonto lobo libaba. Kuria la bosika libaba indi liba la bosonto lobo liba. Yake yakabadilika katika jina la Yesu. Os libaba indi liba la bosonto lobo liba la bolibaba. Oto lobo libaba sika libaba bakuria la bosia. Indi liba la bosinta la bosonto lobo libaba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunahitaji kuwa na watu ambao wewe Mungu utawatumia. Tunahitaji kuwa na watu ambao wataingia katika ulimwengu wa miujiza yako, watatembea katika ulimwengu wa miujiza yako, ili wewe Mungu uweze kukutana na haja za wahitaji. Tazama, kuna wahitaji wengi Kama ulivyosema Yesu Kristo mwenyewe, ukasema hata wakati ule wa Naaman kulikuwa na wakoma wengi, lakini aliyetakaswa ni Naaman peke yake. Yawezekana kwa sababu ya uchache wa wale watumishi waliokuwepo wakati ule, lakini pia yawezekana wale wakoma hawakuwa wanaamini. Kuna watu wengi Bwana, hata sasa tunapoomba, ambao hawaamini katika miujiza yako. Mungu ukajidhihirishe, ukaonekane kwao katika jina la Yesu, ukawatendee miujiza kwa neema yako tu, waweze kukutukuza na kukuhimidi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukiamini ya kwamba imekuwa kwa utukufu wa jina lako. Watu wote tuseme amen. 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 Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho haya. Kama kuna mtu yeyote ana uhitaji yoyote,